Mikimbio milioni 800. Amefika kwenye goli bila mpira mara 30,000. Amefika kwenye goli bila mpira.
Ulikuwa hesabu.
Yule ni useless striker. Yule ni useless striker. Naongea kwa statistic. The Osborne of God.
Ndio.
Wangekaa wafikirie. Walimkataa wakisema ni mseminari. Leo wanatuambia wanamwonaje mseminari? Nilisema Simba hawana viungo. Simba wana Debora Fernandes. Leo wamemlazimisha Yusuf Kagoma kucheza, ingalikuwa ni majeruhi.
Tutawapididi ujue.
Bado hapo hapo Hamza hajapona kwa sababu leo kwa sababu tunaelekea dabi, wakachomwa sindano wacheze for what purpose?
Wakija safari
Alafu kuanzia leo sina utani na Simba.
Leo hii Ila ni mshindani wako.
Mshindani wangu ni Ken Gold.
Ken Gold.
Mshindani wangu Ken Gold ana statistics.
na Simba.
Ken Gold amepoteza, nisikilize. Ken Gold kapoteza michezo minne mfululizo akiwa haijui first 11. Simba ameshinda kwa mchongo, alafu amekuja kuaibishwa na Coastal Union. Ken Gold mimi ndo mshindani wangu, amenipa mechi tamu sijawahi kuona toka nimeanza ligi.
Toka umeanza ligi.
Ken Gold, why not? Alafu niwaambie,
Kashinda 4, kashinda 3, kashinda 2, Kapigwa leo.
wanajisikiaje? Yaani wanajisikiaje kuwa wateja wangu mara 4? Hainogi.
Gamondi hajawahi kufungwa na ule
Mara 4 mimi sija enjoy. Alafu tuwaulize, kwani kuna ulazima wa kushindana na Yanga wakati unajijua nje hauna sabu bora?
Una
Gamondi leo nawaambia tulikuwa tayari Mshery acheze goalkeeper, Yara acheze namba 6. Namba 6. Kipa. Haya, nakwambia subiri. Ah, tunarudia. Hatutaki kumsikia Mangungu. Na ushindi wa leo
Tumezungumza naye na sasa tumeona kilichotokea.
Speechless, kimetokea nini? Tunaongea ukweli. Tetesi zilianza kutoka. Refa wa mechi ya Arajiga. Within 24 hours ikabadilika. Nani wa kulaumiwa? Alafu tulikuwa tunalalamika mwendelezo wa marefari wakatukatalia mechi yao dhidi ya Azam. Nawakumbusha mechi yao dhidi ya Azam Zanzibar, Azam walikuwa hawana pa kuongelea. Elisasi amewavunja sana moyo Azam, lakini haujasikia Azam wakiongea. Huyo Ngungu boy anasema eti kilichotokea kimetokea nini? Waache kuwaumiza moyo mashabiki. Waje
Offside lile, sio offside ile.
Kama offside, mbona wao hawajapata hata offside? Wakubali ubora wetu ni mara 1000 wa kikosi chao cha miaka 30 nyuma.
Unajifananisha na nani sasa kwenye ligi?
Tanzania hamna.
Kidogo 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 anaweza akaamka akaninyima usingizi kidogo. Niwape hongera Fountain Gate. Fountain Gate kwanza wanacheza jihadi kidogo, ndio nitawawazia na
Hivi level zako ni kina nani?
Level zangu Ken Gold, level zangu hakuna level yangu. Afrika mbali, CECAFA nzima hakuna level yangu. CECAFA nzima niletee nani?
Ina maana hata klabu bingwa mtawanyoosha.
Ushindi wa leo na udedicate kwa Hussein Masanza.
Hussein Masanza Taji la Singida.
Anapiga kelele Anapiga kelele ovyo kwenye maiki. Oh, tunaongoza ligi. Unaongoza ligi kwa advantage michezo, sisi bado hatujafika idadi ya michezo uliocheza.
Nafasi.
Yule ameshika nafasi huku kavaa kanzu inampepea upepo mkali, anaiminya. Tunakuja kwenye nafasi yetu.
Maana hiyo safari ndio imeshakolea hapa mpaka ubingwa.
Nilisema Ushindi wa leo, ushindi wa leo, ushindi wa leo ni mwanga tosha wa kuelekea ubingwa.
Wajipange tena msimu ujao.
Kama nimeweza kumpita Kolo Wizard pointi 5, kama nimeweza kumpita Kolo pointi 5 raundi ya kwanza ni mchezo wa 5, hamuogopi?
Waandishi.